Huu.
Okay, kwenye comments mashabiki wengi wamekuwa na watu tofauti tofauti wakiwachagua kwenye vipengele ambavyo vimetangazwa. Labda kama wizara mmepata changamoto yoyote kuhusiana na chaguzi za nani ashinde kategori gani na nani?
Nafikiri hilo ni jambo la mwisho kabisa ambalo litakuja wakati tutakapokuwa sasa tunaenda kwenye usiku wenyewe wa tuzo. Lakini mpambano ni mkali, ambacho ni kitu kizuri kuonyesha kwamba watu wengi wanafanya vizuri na hakuna mtu ambaye ni dominant kwenye hii shughuli, ambacho ni kitu kizuri sana kusema kweli. Yes.
Ni busara pia kupongeza kwa hizi hatua, kwa sababu nakumbuka siku ambayo zinazinduliwa hizi tuzo pia ilisema mwaka 2024 ndo ilianza kuletwa ajenda. Tunashukuru 2025 mwezi wa pili tu ajenda imefanywa kazi na leo kwa mara ya kwanza na matukio yanaendelea kufanyika mpaka tunakuwa tuna shauku labda ili jambo kwa miaka hata miwili mitatu mitano huko mbele Tanzanian comedy itaenda kuwa ya aina gani kulinganisha na nchi zingine.
Kwa mara ya kwanza, lakini pia tunaonaga kwenye tuzo za nje na maeneo mengine. Tupe neno lako kuhusiana na siku ya leo.
Siku nzuri, siku nzuri kwenye historia kwa sababu kwa mara ya kwanza tunapiga hatua ya kwanza ya kuelekea kwenye usiku mkubwa wa kuwatuza na kuwaheshimisha wacheshi wetu. Na uzuri wa usiku huu ni kwamba hatuwaheshimishi wacheshi ambao wanatufurahisha sasa hivi tu, lakini ambao wamekuwa wakitufurahisha over the years. Tunawapa heshima yao, tunawaambia kwamba kazi wanaoifanya we are not taking it for granted, na kwamba tunajua wanatuongezea siku za kuishi, tunafahamu wanatupunguzia stress zetu. Mtu mmoja alisema Bongo unachotakiwa kuwa nacho ni bando tu, na vijana kweli wanaifanya kazi hiyo vizuri, na sisi kutoka serikalini tunawaonyesha kwamba bana, tuna appreciate kazi mnayoifanya na mlikuwa hamjapata heshima mnayoistahili over the years. Hii ni hatua ya kwanza ya kuelekea kwenye usiku mkubwa wa tarehe 22 ya mwezi wa pili ambapo tutakuwa na tuzo rasmi za ucheshi, lakini pengine ni tuzo rasmi kihistoria za kwanza kufanyika na naamini zitakuwa za kwanza kati ya nyingi ambazo zitakuja baada ya mwaka huu.
Okay, kwenye comments mashabiki wengi wamekuwa na watu tofauti tofauti wakiwachagua kwenye vipengele ambavyo vimetangazwa. Labda kama wizara mmepata changamoto yoyote kuhusiana na chaguzi za nani ashinde kategori gani na nani?
Nafikiri hilo ni jambo la mwisho kabisa ambalo litakuja wakati tutakapokuwa sasa tunaenda kwenye usiku wenyewe wa tuzo. Lakini mpambano ni mkali, ambacho ni kitu kizuri kuonyesha kwamba watu wengi wanafanya vizuri na hakuna mtu ambaye ni dominant kwenye hii shughuli, ambacho ni kitu kizuri sana kusema kweli. Yes.
Ni busara pia kupongeza kwa hizi hatua, kwa sababu nakumbuka siku ambayo zinazinduliwa hizi tuzo pia ilisema mwaka 2024 ndo ilianza kuletwa ajenda. Tunashukuru 2025 mwezi wa pili tu ajenda imefanywa kazi na leo kwa mara ya kwanza na matukio yanaendelea kufanyika mpaka tunakuwa tuna shauku labda ili jambo kwa miaka hata miwili mitatu mitano huko mbele Tanzanian comedy itaenda kuwa ya aina gani kulinganisha na nchi zingine.
Kwanza siamini hata katika nchi za Afrika Mashariki na Kati kuna tuzo za aina hii. Nafikiri sisi ni wa kwanza. Yaani sisi ni mfano wa kila mtu. Kama ambavyo tumekuwa wa kwanza kwenye mambo mengi. Kwenye mziki unajua kama sisi ndo tunaongoza, na hali ni hiyo hiyo kwenye comedy, na hatutaacha kuwa viongozi wa entertainment industry ya nchi za Afrika Mashariki na Kati. Naamini ndani ya miaka michache ijayo tutakuwa tukiangalia nyuma na tukijivunia hili ambalo tunalifanya sasa hivi.
Shukran sana mheshimiwa mda,
Haya, kila la heri.
Nawashukuru sana.
asante sana.
Haya.